Kuna tofauti kubwa sana kati ya upendo na tamaa. Tafsiri ya upendo wa kimungu ni tofauti na tafsiri tulionayo sisi kibinadamu. Kwa asilimia kubwa watu wengi huwa tunaamini kwamba mtu anayekupenda ni mtu aliye karibu na wewe. Huyo ndiye tunayeamini kwamba anakupenda kwa sababu yupo karibu na wewe. Lakini kuna wengine tunaamini kwamba mtu anayekupenda ni yule tu anayekupa vitu, anayekupa kitu fulani, una haja na kitu fulani anakutimizia kwa wakati. Huwa tunatafsiri kwamba mtu kama huyo ndiye anayekupenda. Lakini wengine pia tunaamini kwamba mtu mwenye upendo wa Mungu ni mtu anayefanya ishara nyingi, mtu mwenye imani ya kufanya mambo makubwa, anaomba watu wanapona, mapepo yanatoka. Huyo ndo tunaamini kwamba ni mtu mwenye upendo wa Mungu ndani yake. Lakini ukija kwenye tafsiri ya Biblia unakuja kugundua kwamba hayo mambo yote matatu hayaonyeshi kwamba kuna upendo wa Mungu ndani yako. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13, utaona pale kuna mambo mengi yameandikwa ambayo kibinadamu tunaona kwamba yanadhihirisha kwamba huyu mtu ana upendo wa Mungu ndani yake, lakini kumbe anaweza kawa hana kabisa. Maandiko yanasema unaweza ukawa na imani hata ya kuhamisha milima, lakini kwa kosa upendo wa Mungu ndani yako. Lakini pia unaweza ukatoa mali zako, ukajitoa hata wewe mwili wako, lakini ukakosa upendo ndani yako. Lakini pia maandiko yanasema unaweza ukanena kwa lugha, lakini ukakosa upendo wa Mungu ndani yako. Mara nyingi huwa tunaamini kwamba watu wengi pia tunaamini mtu akinena kwa lugha huyo ni mtu ambaye ni mtu wa kiwango kikubwa sana cha kimungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtu kama huyo hawezi kukosa upendo wa Mungu ndani yake. Anaweza akakosa. Tafsiri ya upendo sio hiyo tulioizoea. Upendo wa Mungu na tamaa ni kama vinafanana, vinaweza vikafanana. Kuna wakati unaweza ukahisi umependwa, kumbe umetamaniwa. Lakini kuna wakati unaweza ukahisi wewe mwenyewe umependa, kumbe umetamani. Lakini ni lazima ujue kuna tofauti kati ya upendo na tamaa. Lakini kwa leo nimeona niongee tu kitu kidogo tu, lakini kwa kadri nitakavyokuwa naendelea nitafafanua zaidi, tutaendelea kujulishana zaidi kwamba utajuaje kwamba umependwa, utajuaje kwamba umependa, na utajuaje kwamba umetamani, na utajuaje kwamba umetamaniwa. Kuna wakati unaweza ukawa unalinga unasema mimi napendwa. Unapendwa kivipi? Na wakati unaweza ukadhani unapendwa, kumbe umetamaniwa. Na kuna wakati unaweza ukasema mimi napenda, napenda kitu fulani, nampenda mtu fulani, lakini kumbe unamtamani, haumpendi. Ni lazima ujue tofauti hii kati ya upendo na tamaa, ili mtu anapokutamani utambue, na anapokupenda utambue, na wewe unapompenda mtu utambue, na unapomtamani utambue. Sababu kuna wakati mwingine unaweza ukashangaa unahisi kama umempenda mtu fulani, kumbe umemtamani tu. Lakini kuna wakati mwingine mtu unaweza ukahisi amekupenda, lakini kumbe amekutamani. Sasa ni lazima ujue tofauti kati ya upendo na tamaa. Kiufupi ni kwamba mtu hawezi kuwa na upendo wa Mungu. Hawezi kuwa na upendo wa Mungu akikosa, hawezi kuwa na upendo wa Mungu akimkosa Mungu ndani yake. Ukiwa na Mungu ndani ya moyo wako, huyo ndiye chanzo cha upendo wa kweli. Mungu ndiye anayetoa upendo wa kweli. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10, utaona pale kwamba Mungu ni upendo. Kwa hiyo ukimkosa Mungu huwezi kuwa na upendo wa kweli, ule upendo ambao Upendo wa kweli kabisa ambao unatakiwa uwe nao. Ni wengi tuna upendo, lakini tunaweza tukawa na upendo wa aina nyingine tu, lakini kuwa na upendo wa kimungu ni lazima kwanza uwe na Mungu ndani yako. Ukiwa na Mungu ndani yako atakupa upendo wa ukweli. Lakini pia ukiujua upendo wa kimungu ni rahisi sana hata kuepuka vishawishi vya shetani. Shetani anapokuonyesha tamaa, utagundua kwamba hii ni tamaa, utaiepuka. Lakini usipojua upendo wa Mungu ni wa namna gani, ni rahisi sana kupotea, na shetani ni rahisi kukupoteza. Atakupoteza na utapotea kabisa, kwa sababu kuna tofauti kati ya upendo na tamaa. Mungu akubariki sana, tuonane wakati mwingine.